Na huku ulimwengu ukisherehekea sikukuu ya Krismasi, ni faraja maradufu kwa akina mama waliojifungua siku hii ya leo. Mwanahabari wetu Beatrice Gatonye Ng'etich alizuru hospitali ya kujifungulia akina mama ya Pumwani katika kaunti ya Nairobi asubuhi ya sikukuu ya Krismasi na kukutana na baadhi ya kina mama waliokuwa na furaha mpwito mpwito ambao watoto wao sasa wamezaliwa siku moja na Yesu Kristo.
Jumapili asubuhi katika hospitali ya kujifungulia kina mama ya Pumwani jijini Nairobi. Moyo wa Krismasi unadhihirika wazi katika hospitali hii ya kujifungulia kina mama. Kina mama 11 walijifungua kati ya usiku wa manane na saa 1 asubuhi.
Kazi yangu ni kunyonyesha na kulia.
Kunyonyesha. Yes, very good.
Anayeongoza orodha ya watoto hao ni mwana kifungua mimba wa Catherine Obweya Wandera.
Probability ya calculation ilikuwa kuna daktari alikuwa ameniambia 24 na kuna mwenye alikuwa ameniambia 23. So venye nilipita 23 nikakuwa tu na charges were very high, 24 ama 25. Mtoto anaitwa Graham Emmanuel Fidel. Saa 6 dakika 1. Nasikia poa, unajua first born siku ya Yesu. It's a gift. Najisikia poa, niko na mtoto wangu kwa afya, ako na afya, mweupe kama mimi kiasi.
Mildred Adhiambo pia ana faraja tele. Mwanawe kifungua mimba alizaliwa siku moja na Yesu Kristo.
Si rahisi. Haikuwa rahisi lakini nasikia poa sana. Kuitwa mama at least. Nimesikia vizuri juu pia yeye anaweza kuwa baby Jesus.
Wengine waliojifungua wakati wa Krismasi ni Alice Wanjiku na Ruth Wanjiru ambao walijifungua watoto wa kiume.
Naambia Mungu asante juu amekuwa na mimi, ameniwezesha for all that labor hadi akanifikisha hapa nikajifungua siku ya leo. Nafurahia.
Nina furaha sana kujifungua siku ya leo wakati wa Yesu kuzaliwa. Namshukuru Mungu sana.
Kulingana na muuguzi Josephine Ominjo, kina mama wote na watoto wao wako buheri ya afya na watoto zaidi wanatarajiwa kuzaliwa kabla ya mwisho wa siku.
From midnight we have had up to morning we have had 3 CSs and 8 normal deliveries. It's a blessing to serve on such a day. We wish all our mothers well countrywide and specifically the Pumwani mothers.
Ni baraka maradufu kwa kina mama ambao wameweza kujifungua siku ya leo, siku ambayo ni muhimu katika kalenda ya Wakristo. Kutoka kwangu na watoto waliozaliwa hivi leo, tunasema Merry Christmas and a Happy New Year.